Usinichukie kisa dini, mana matendo ya mwenzangu mabaya ni kufuru. Usinichukie kisa dini, mana matendo ya mwenzangu mabaya ni kufuru. Usinichukie kisa dini, mana matendo ya mwenzangu mabaya ni kufuru. Oh, nachojua.
Kwanza mzee wangu, naomba nitangulize kwanza shukrani kwa kufika leo hii na kumuita mwanao niweze kumuona. Nashukuru sana kwa kuniweka katika nafasi ya kuwa kama mwanafamilia, maana nilikuwa sitegemei kama leo hii naweza nikakaa chini na wewe pamoja na binti yako ukaweza kumweka chini ili niweze kumjua binti yako na aweze kunifahamu vizuri. Kwa hiyo mzee wangu, wala usiwe na shaka, ondoa hofu kabisa. Yaani kwa mwanao ulipomleta umemweka katika sehemu sahihi kabisa.
Na mimi najua hilo.
Yaani hujakosea hata kidogo. Kwa hiyo mimi yani hapo niondoe wasiwasi na nimeondoa wasiwasi pia na binti yako kwamba kwangu atatulia na nitampenda kwa dhati kabisa kama jinsi nilivyomfuata.
Umeona?
Oh, kaka, karibu.
Hivi nilikuja na mawazo kweli. Sasa nitamkuta kweli huyu mzee wa kiguna njia.
Ah, bwana kaka, mimi nitaenda wapi kama unavyoona tena chambua chambua maharage hapa.
Sasa mimi bwana sitaki nikucheleweshe sana. Nikuache ufanye shughuli zako. Mimi bwana nimeenda nimefikiria kuhusu ile swala.
Basi mzee wangu, nashukuru sana kwa siku ya leo.
Ndio.
Mimi sio mkaaji, nilikuwa naomba kidogo nirudi kazini, lakini kuna kidogo kitu ambacho nimekuja nacho kwa ajili yako mzee wangu, kwa ajili ya maemezi ya jioni. Basi mzee wangu, naomba hii hapa itakusaidia kwa siku hizi mbili. Ubakie na mchana mwema.
Hivi.
Unaona mwanangu, umeona? Ndio mambo nilikuwa nakwambia haya. Dalili mwenyewe unaanza kuziona mapema. Wewe angalia, sisi 20,000 tu hii kula kwetu hapa ni matatizo. Lakini mtu ghafla tu anakuachia hela kama hii. Kweli nitakuwa nimekupeleka sehemu mbali.
Sawa baba, mimi ngoja niwahi nyumbani.
Ile swala kazi. Mimi bwana nimefikiria ile swala tuliongea jana pale. Mimi bwana ni watu bora nikubali hiyo kazi. Kwa hapa nimekubali na lengo la kuja hapa. Sawa? Sasa mimi nimeona ni bora nianze hii kazi haraka.
Ah. Yaani kwanza mimi nimefurahi sana kaka. Katika kitu ambacho umefanya cha maana, hilo la kwanza. Nilikuwa nafikiria sana. Yaani katika hilo umeamua jambo zuri. Bora ukapambane na kazi huko ulipia hayo madeni. Hatimaye hujaniangusha.
Unajua mimi siwezi kukuangusha. Unajua mimi nimeangalia maisha yangu sasa hivi. Yako hoi, niko vibaya, afu madeni yatakuja kuniua. Kwa hiyo ni bora tuifanyie kazi haraka inawezekanavyo. Nitakuja kuchelewa chelewa, wewe shoga yako atakuja kupata mfanyakazi mwingine.
Kabisa. Yaani katika kitu ambacho umewaza cha maana na cha msingi kakangu, bwana ni hicho.
Kweli?
Yaani wewe kwenye hilo usijali. Yaani ikiwezekana hata leo jioni kakaangu mimi nakupeleka.
Acha. Jioni tena. Kwani tuseme saa hizi?
Ah, basi subiri nimalizie malizie hapa kidogo kakaangu, niache nitenga hata haya maharage kidogo jikoni afu twende tuelekee huko. Yaani kakaangu umefanya la maana kweli. Mimi nimelala na kufikiria sana, sema da kakaangu sijui atafikiria nini huko. Lakini kwenye hili uliloamua umefanya la maana kwa sababu inabidi ufanye kazi kwa bidii kwanza. Alafu cha pili ulipe hayo madeni. Umewaza kitu kizuri sana kakaangu.
Na haya madeni, unajua haya madeni ndio imenifanya mimi mpaka nimeamua nikubali.
Kwa hilo nikupongeze.
Nipambane nilipe kwanza wakati huu, lakini dada tunaendelea kutafuta shughuli zingine. Bado msiwezi kuwa mfungua geti tu kila siku.
Ah, kaka jamani.
Sasa mimi kaka yako ndio mfungua geti.
Unajua ni mimi nachokushauri kakangu, kwenye maisha usichague kazi. Kazi yoyote ile. Ili mradi nakupatia pesa wewe fanya. Kwani shida nini? Wewe unaangalia kufungua geti au unaangalia mshahara wako? Oh, kaka jamani.
Sasa unajua mwisho wa siku unajua kazi ya kufungua geti hizi mara nyingi ndio wanafanya Masai na wazee wazee, watu wazima. Sasa vijana kama sisi tukiwa mfungua geti kwanza tunaona kama ni mvivu. Unajua kuna shughuli nyingi za vijana wanataka kuzifanya. Poa, sasa wewe twende kama inawezekana, sababu mimi yani unajua hii chelewa chelewa hii nimekuja kugundua hata rafiki yako atakuja apate hata mfanyakazi mwingine. Sisi tumekaa tunafikiria fikiria tutakuja kukosa.
Da, kweli hili umefanya la maana sana. Kwa sababu kaka ameamua tena twende, usije ukapoteza kibarua chako bure. Kakaangu kapambana na kazi.
Kweli. Basi sawa.
Wewe twende tu kakaangu, ikiwezekana uanze kazi leo leo.
Karibuni mwanangu. Karibuni sana.
Asante.
Karibu.
Ndiyo. Sasa mkuu, sisi tuliendaga huko tukatumia kama ulivyotuambia, lakini hatujaona chochote.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kuna namna mtakuwa mmefanya tofauti na nilivyotoa maelekezo. Hakuna hata mmoja aishawahi kurudi hapa eti hajafanikiwa. Niambieni mmefanya nini? Mtakuwa mmefanya tofauti na maelezo niliyoyatoa.
Hapana mganga, kama alivyosema mume wangu hajadanganya. Tumefanya vile vile ulivyotuambia.
Acha! Acha! Haiwezekani. Acha! Haiwezekani. Haiwezekani. Kuna namna mtakuwa mmefanya. Sasa nawapeni. Tutawapeni dawa nyingine, na dawa hii mtaitumia hapa hapa hapa.
Tutashukuru sana mganga.
Nakusikiliza, maana tangia umeniita umekaa kimya, tena umevimba, sijui kuna shida gani?
Kweli jeuri humpumbaza mwenye hekima na rushwa humharibu ufahamu.
Nini hivi unamaanisha nini kuongea hiyo sentensi?
Dada, tambua kuwa shemeji anakupenda, japo kuwa kipato chake ni kidogo, ila anakupenda. Sasa basi, usije ukajutia baadaye kwa kitu unachokifanya.
Siku zote ng'ombe wa mbele ndo anachelewesha msafara, ila wa nyuma ndo anaadhibiwa. Umenisikia? Nipo sahihi na maamuzi yangu. Lazima utakuwa umenielewa.
Kunguru,
Nadia.
kama nilivyokuambia, kwa sababu mimi nimechoka. Nimechoka masimango ya watu. Hivi unaridhika nikiwa na simango na watu, si ndio? Yaani imefika stage nakwambia twende hospitali, unakataa. Unaishia tu kuniahidi. Sababu yako ni nini? Sina kuuliza sababu yako ni nini?
Nadia. Nadia. Usifikiri kwamba mimi sipendi kuwa na mtoto. Nampenda mtoto kulikoni kitu chochote. Lakini ni hivyo tu. Mimi mwenyewe najiuliza hichi kinatokana na nini? Na kwa dalili hizo ndio maana mimi nakaa mara nyingi, njia gani inaweza ikanisaidia mimi kupata mtoto? Kwa hiyo nakwambia mke wangu, nakupenda.
Oh.
Nakupenda na nitaendelea kukupenda daima.
Oh. Utaishia kunipenda hivyo hivyo. Kwa sababu Kunguru, tumehangaika sana. Kama ni pesa tumepoteza, lakini hakuna matunda yoyote. Na mimi nahitaji kuwa mama kama mama wengine. Alafu leo hii nakwambia twende hospitali, unaishia tu kuniahidi. Baba, nimechoka. Huu mwaka hauishi baba yangu. Huu mwaka hauishi.
Nadia. Nadia. Nadia.
Nakusikiliza.
Kumbuka design gani mapenzi yangu kwako nayo ya dhati. Na sijahitaji wewe kuniambia maneno kama na haya. Kweli nakubali nina makosa baadhi, sababu ulichoniambia nilikuahidi lakini sikukitenda.
Hivi nikuulize kitu kimoja.
Nipo tayari mke wangu.
Kwa nini unakataa kwenda hospitali? Na unaniambia kwamba wewe unajiamini kwamba sijui nini, wewe ni mzima, mimi ndo na kasoro. Haya, kwa nini hutaki kwenda hospitali?
Mke wangu leo sipo vizuri.
Kwa hiyo nani sini?
Hivi kipi ambacho ukijui? Eh?
Nini?
Mke wangu usifanye hivi.
Hebu niache mimi. Hivi mwanaume nikwambie mara ngapi?
Mke wangu tambua kwamba sasa hivi ni wiki imepita. Kwa sijapata haki yangu mke wangu.
Kwa hiyo mimi nimeshakwambiaje? Sihitaji jamani, sina muda kwa sasa hivi.
Japokuwa kidogo tu mke wangu.
Hebu niache mimi. Hivi nielewe. Wewe mbona unakuwa king'ang'anizi sana wewe? Na sio wiki tu, itapita hadi miezi. Nishakwambia sijisikii mimi kufanya mahusiano na wewe.
Lakini mke wangu,
Nipo tayari kujikosoa makosa yangu, lakini kilichosababisha ni mazingira ya kazi Nadia. Kwa hiyo nilikuwa sina ujanja wowote na ndio maana hatukwenda, lakini sasa hivi nimerudi. Nipo nyumbani, naamini nitafanya hilo kama unavyotaka mke wangu.
Kwa hiyo unathamini kazi kuliko mimi mke wako ambao mimi na matatizo. Tena matatizo kiasi kwamba kila mmoja ananisema. Sasa mimi ni mara mwisho. Baba, naondoka nyumbani kuanzia leo. Naondoka nyumbani nikapumzike. Maana siwezi nikavumilia masimango ya kila siku. Hivi ingelikuwa ni wewe, ungeweza? Ungeweza na kuuliza Kunguru?
Nadia, ina maana mimi mama simangu mimi siambiwi. Mimi nimevumilia mangapi Nadia? Naomba mke wangu nisikilize. Nisikilize kwa makini. Usiniambie maneno ya kuniambia kwamba leo ndo siku yangu ya mwisho, kwamba hutonielewa tena.
Ndiyo, tumechokana.
Hamna, na kuomba.
Mimi nishachoka.
Please mke wangu.
Nishachoka. Kwa sababu nimekwambia twende hospitali na ukaniahidi kabisa wewe mwenyewe, nikakuuliza mara mbili mbili. Lakini leo hii naona hamna hata dalili. Kunguru,
Nadia.
naona sasa hutaki kunielewa. Ngoja nikuonyeshe.
Tambua mimi nikihitaji kitu natakiwa unanipa kwa wakati.
Niache bana. Wewe unisikii wewe. Usinishike. Na kingine, ukiendelea kunisumbua sumbua, talaka yangu nahitaji mapema. Sawa?
My wife, najua jinsi gani unavyojisikia, lakini ningeomba tu nisikilize kidogo, japo mimi ni mume wako. Wife.
Hebu niachie bana. Hivi nikwambie mara ngapi?
Upweke ni chanzo cha kuona maisha ni magumu, na maisha huonekana mepesi ukiwa na yule umpendaye. Yeah, oh.
Nadia. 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 Nisikilize Nadia. Nadia, nisikilize Nadia.
Nikusikilize nini?
Mke wangu. Kumbuka kiasi gani ninavyokupenda. Leo unataka kunionyesha hali hii. Utakuwa umeniweka sehemu gani mke wangu? Kumbuka, miaka tuliyofanya ni nyingi, sio ndogo. Sasa hivi ni miaka 6 nipo na wewe. Kama kunivumilia, umenivumilia kiasi. Na kama ni mimi kukuvumilia, na mimi pia nimekuvumilia kiasi. Kwa nini leo mke wangu niache? Na kuomba mke wangu, naomba nafasi ya mwisho unielewe.
Baba, umeshachelewa.
Amna Nadia, nakupenda Nadia, nakupenda Nadia. Kumbuka kwa miaka yote hii ambayo nimekaa na wewe, mengi nimeyavumilia, na mimi pia, na mimi hata wewe umevumilia ya kwangu, sababu siamini mimi kama nimekamilika kwa 100%. Nina makosa yangu, lakini umenivumilia kiasi. Leo uje niambie kwamba ndo unaondoka, unaniachaje Nadia? Na nitabaki na nani humu ndani? Cheki jumba hili ni kubwa, kukaa mwenyewe nimekuzoea kiasi gani? Alafu leo useme kwamba umeniacha.
Unaweza kuoa hata mwanamke mwingine, si mimi tu,
Hapana Nadia,
ila kwa nafsi yangu mimi nimechoka. Kunguru,
mke wangu.
mimi nimechoka. Ngoja kwanza mimi nyumbani nikapumzike, ili nitulize akili yangu vizuri. Wanasema hivi, maji yakimwagika hayazoleki tena. Nikutakie maisha mema.